Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Tuna furaha timu zetu mbili za Tanzania zinawakilisha Tanzania, Simba pamoja na Yanga. Kwa hiyo tuwaombee dua wote waendelee.
Pengine wanaweza kuwa wanaogopa sasa kuja kwenye dimba hili kwa sababu leo tunaona magoli 6, mchezo magoli 4.
Asante. Hiyo ni kawaida hiyo. Simba katika international match, Simba ni kawaida yake. Asanteni.
Shukrani sana Zorabi.
Ila kuna nilikuwa nime predict nilipoingia uwanjani, niliwaambia watu kabla ya mechi kuanza tunashinda bao 6 na Mungu amejalia zilitokea goli 6.
Zimetokea goli 6.
Sijui kwa nini.
Kwa hivyo nini ambacho kilikuwa kinakupa maono hayo?
Sijui, nilikuwa na imani hiyo tu.
Au uliota Mzee?
Ushindi wa bao 6, lakini juzi kuna video zilikuwa zinatembea sana kuhusiana na Mohamed Dewji kusema kwamba amenunua simu. Hili likoje?
Tutaongea baadaye, sio leo.
Kina define ukubwa wa ligi yetu, kina define ushindani wa ligi yetu, lakini zaidi ya yote kinaelezea ni namna gani uwekezaji jinsi ambavyo umekuja kutulipa. Kwa hiyo kwetu tumepokea kwa mikono miwili, ni kitu ambacho kiukweli kabisa tumekuwa tukizungumza muda mrefu, tumekipigania muda mrefu, hatimaye leo kimekuja kutokea kwamba unaweza ukaona Yanga alitangulia kwenda robo finali, hatimaye leo nao Simba wamekamilisha. Kwa hiyo ndio ligi pekee ambayo imeweza kupeleka wawakilishi wawili katika mashindano hayo ya robo finali ya CAF. Ni kitu ambacho tumekizungumza muda mrefu, ni kitu ambacho tumekijadili muda mrefu. Kwa hiyo mwisho wa siku uwekezaji wa wenzetu wa Azam Media, uwekezaji wa benki ya NBC, uwekezaji wa wenzetu wa TBC, unaweza ukaona kwa kushirikiana na sponsors wa vilabu, unaweza ukaona hatimaye leo ile ndoto yetu imeweza kutimia. Changamoto tuliyokuwa nayo ni kuweza sasa kumaintain kila msimu unapokuja tuweze kupeleka timu mbili ama zaidi ya mbili katika mashindano haya makubwa ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Lakini kama mtakumbuka wakati tunatangaza ratiba yetu ya ligi kuu ya NBC, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 8, tulisema tumetengeneza ratiba ambayo inaakisi ushiriki wa timu zetu nne. Wakati huo tulikuwa na timu nne, timu mbili zilikuwa Confederation, timu mbili Champions League. Na mwisho nikasema kwamba ni matarajio yetu na ni maombi yetu pia kama wasimamizi, kama waendeshaji wa ligi, timu zetu mbili za Champions League ziweze kukutana finali na timu zetu mbili za Confederation Cup ziweze kukutana finali. Bado tunasimama, bado tunasimamia hapo kuendelea kuwaombea Simba na Yanga waweze kufanya vizuri katika hatua hiyo wanayoiendea, ili Mwenyezi Mungu akipenda basi tuweze kukutana mwisho wa shindano hili la CAF Champions League.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.